Sio malengo yetu mwaka huu. Malengo yetu ni kupigania mataji ya Afrika. Hili la nyumbani kwetu ni obvious, kwetu ni wajibu, kwetu halina hiari. Sisi tutashinda tena na tena na tena. Lazima.
Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Siku ya jana Yanga walikuwa na mchezo huko mkoani Arusha, raundi ya 13 ligi kuu ya NBC Premier League. Mchezo huo ulikuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania, huku Yanga wakipata pointi 3 baada ya ushindi wa bao 1-0, bao la Dickson Ambundo dakika ya 64. Kama ambavyo unafahamu, Yanga ambapo anakuwa anacheza, basi utamsikia msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara akiongea kitu. Sasa kabla ya mchezo huo kuanza, Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kikosi cha Yanga ambacho golini alikuwa Msheri, beki wa kulia Juma Shabani, beki wa kushoto Yasini Mustafa, mabeki wa katikati Dickson Job pamoja na Bakari Mwamnyeto, huku viungo wa katikati akiwa Yannick Bangala, Khalid Aucho pamoja na Saido Ntibazonkiza, huku winga wa kulia Jesus Morocco, kushoto Faridi Maliki Musa, huku mshambuliaji wa mwisho Fiston Kalala Mayele, huku wachezaji wa akiba akiwepo Eric Jehola, Baka, Bryson, Zawadi Mauya, Dickson Ambundo ambaye aliweza kuingia kipindi cha pili na kufunga bao, Abubakar Salum Sure Boy, Chico Ushindi, Crispin Ngushi pamoja na Heritier Makambo. Haji akaandika maneno haya: kila laheri Yanga Afrika leo jioni hapa Arusha, inshallah tutashinda. Baada ya ushindi huo, Haji Manara akaposti na kuandika alhamdulillah 10 point on top. Huko pia hakuishia hapo, Haji Manara akaposti posti nyingine na kuandika maneno haya: tunaacha kujadili pointi 3 na ubora wa mechi, watu wetu wale wale wapo bize kujadili tukio la Juma Shabani. Yes, sio kitendo kizuri na Yanga tunakikemea, hata kama kulikuwa na provocation, but huo ndio mjadala mama au 10 point clear juu ya table. How serious guys na hii football yetu. Okay, acha niendelee kunywa kahawa ya Kiarusha nikiwa na uhakika wa uchampioni wa Yanga msimu huu. Ukinuna meza jiwe likutoe roho bumbavu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara baada ya Yanga kupata pointi 3, huku pia watu wakiwa wanajaji zaidi kiwiko kile cha Juma Shabani. Haji Manara anasema kwamba watu wanazingatia sana kwa kile cha Juma Shabani, lakini hawaelezei Yanga namna ambavyo imepata ushindi, hawaelezei Yanga jinsi ambavyo inaongoza. Wewe kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya mwenendo wa klabu ya Yanga, lakini pia mechi uliona vipi? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Usisahau pia kusubscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.